Hello guys, mambo vipi mabosi zangu? Matumaini yangu ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Moja ya posti ambayo ameposti Princess Tiffah mtoto wa Zari the Boss na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti picha tatu safi kabisa akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti. Baada ya kuposti picha hizo tatu akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, alikuja akaandika moja ya caption fupi tu akisema kwamba spring break, kisha akaweka ua la alizeti na maua mengine mengi mengi tu, nakwambia mapumziko ya spring. Sasa mapumziko hayo naambiwa ni kwa watu ambao yani sio yani mapumziko ambayo anayazungumzia Princess Tiffah kwa mujibu wa komenti moja hapa nimeweza kuiona. Mdau huyu amekuja akayafafanua mapumziko hayo, anadai ya kwamba mapumziko hayo ya spring sio ya watu wa kawaida. Tunazungumzia juu ya shule zinazohitaji kukohoa kwa dola za juu sana. Hongera sana Simba. Unaambiwa mapumziko haya ambayo anayazungumzia Princess Tiffah kwenye moja ya posti hii ni mapumziko ambayo yani sio ya watu wa kawaida. Yani tunaongelea shule ambazo wanafunzi wake wanatoa pesa ndefu sana. Tunazungumzia kama shule labda kwa hapa Tanzania, shule gani hii? Tunazungumzia kama Tanganyika International School na shule zingine ambazo ni za namna hiyo. Moja ya mapumziko ambayo ameyazungumzia Princess Tiffah anakuambia ya kwamba Princess Tiffah yeye alisema kwamba spring break, yani mapumziko fulani hivi ni mahususi kabisa kwa watu ambao wanatoa pesa nyingi sana kwa sababu ya ada. Mdau huyu aliandika komenti hiyo akidai mapumziko hayo sio ya watu wa kawaida tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful Princess Tiffah, papa and the daughter, akaweka emoji za makopakopa kisha akaweka emoji za maua na yeye ya kutosha tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni simba la masimba Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namuombea Latifa Latiti Tiffah. Lakini huyu hapa dada kamekuwa jamani, kadada kamekuwa jamani, akaweka emoji za makopakopa si rage so beautiful, akaweka emoji za makopakopa Manish, akaweka emoji za makopakopa Latifa Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijaambiwa jamani, uko black njoo Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama vya Tiffah vinavyo hivyo dada machinga wa kishua sema anavyo hivyo hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema Latifa Princess, hongera kwa mapumziko, na mapumziko mema, lakini hajavaa chupi huyo. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ni mtoto huyu ni mzuri haswa jamani. Lakini Latifa cute, yes mama. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake, Simba no one Simba. Lakini umekuwa mwanangu, yupo tayari kukuoa sasa. Umekuwa mwanangu, yupo tayari kukuoa, yupo tayari kuja kutoa mahari kwa Diamond Platnumz ili aweze kutoa jiko. Lakini jamani, tumekuza nice nice and then nice beautiful. Lakini huyu hapa bado miaka miwili bado miaka miwili hamu uanze kutumika. Lakini huyu yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Latifa Nasibu Abdul, akaweka emoji za kucheka, the way this baby is a glorious just reset, look at the here known I'll grow up. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow my Latifa always is a smart. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba photocopy ya Esma huyu mwambieni na sisi tumelea huyu mtoto akina bunda zetu. Unaambiwa hiyo ni photocopy ya Esma Platnumz. Legi za Mama T, lakini Mrs Africa, we dada ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jipatie vyombo na bidhaa mbalimbali kwa matumizi, tangazo hilo. Lakini huyu akasema beautiful princess.
Lakini vikucha vya Diamond kabisa hivyo. Lakini sweetie Tiffah, I love you so much from US to you and your family. Anampenda Tiffah, lakini anaipenda familia yake. Bora hujapata ile miguu ya baba. Lakini princess, lakini Tiffah jinsi anakuwa ndio umbo linakwenda kwa baba yake hata miguu. Yani Princess Tiffah kadri anavyoendelea kukua umbo lake linaenda kabisa kufanana na la baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu huto tukucha twa vidole twa Daddy White, mtoto mzuri sana wewe, kalembo kweli kweli, mama legs. Watu wanafananisha jamani, kisura cha Zari bado cha baba yake Tiffah. Unaambiwa watu wameshaanza kumfananisha Princess Tiffah. Hapa wanazungumza miguuni ya mama. Wengine wanasema kadri anavyokuwa ndo anaendelea kumfanana baba. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.